Watu wawili wameuawa huku wanane wakijeruhiwa na wengine sita hawajulikani walipo baada ya droni ya Urusi kuanguka kwenye jengo la makazi katika mji wa bandari wa Odessa kusini mwa Ukraine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kupitia mtandao wa Telegram amesema vikosi vya Urusi vimeendelea kupigana dhidi ya raia na kuongeza kuwa shambulio hilo la droni limeharibu nyumba 18 za makazi. Gavana wa mji wa Odessa Oleh Kiper amesema zoezi la kutafuta manusura katika vifusi bado linaendelea na tayari mtu mmoja ameokolewa akiwa hai na kuna uwezekano alikuwa katika chumba cha ardhini wakati wa shambulio hilo. Katika siku za hivi karibuni, Urusi imeonekana kusonga mbele kwenye uwanja wa vita wakati Ukraine bado ikiendelea kusaka msaada zaidi wa kijeshi kutoka kwa washirika wake wa nchi za Magharibi. Wakati huo huo, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameyahimiza mataifa ya Magharibi hii leo kuipatia nchi yake mifumo zaidi ya ulinzi wa anga baada ya watu wasiopungua 6 kuuawa katika mashambulizi ya Urusi. Mashambulizi hayo ya usiku yaliua watu wanne katika mji wa kusini wa Odessa, akiwemo mtoto wa miaka 3, huku shambulizi la makombora likiua mtu mmoja katika mkoa wa Kharkiv karibu na mpaka wa Urusi na mwingine katika mkoa wa kusini wa Kherson. Hivi sasa Ukraine inapambana kujilinda katika vita hivyo vilivyodumu kwa zaidi ya miaka 2 sasa baada ya kukwama kwa msaada wa dola bilioni 60 kutoka Marekani kutokana na kile kinachoonekana kukosekana kwa mwafaka kwenye bunge la Marekani. Urusi imefanikiwa kutoa maeneo kadhaa hivi karibuni baada ya jeshi la Ukraine kujitoa katika maeneo hayo. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili uendelee kupata habari na matukio mbalimbali yanayojiri kwenye vita hii.